وبركاته. مرحبا، أهلا وسهلا لمشاهدي قناتنا قناة Brother Yahya TV. Welcome to our channel Brother Yahya TV. أنا يحيى إسحاق، معلم اللغة العربية في دولة تنزانيا، ونحن اليوم مع درسنا الجديد التي بعنوان أنت. Our today's lesson إن شاء الله الكريم is about the word نحن. Is about نحن, is about anti, is about anti, not نحن, anti. I was wrong, not نحن, is about anti. Darsa lililopita tulisoma kwa idhni ya Allah neno anta. Today's lesson is about anti. Somo lililopita lilikuwa ni anta, leo tunasoma kuhusu anti. The difference between anta and anti. Anta is used to male only, to man only. And anti, this anti is used to female, I mean woman. Anti. If you are talking to woman, you tell her anti, you. Anti, it means you, woman. Neno anti linatofautiana na anta. Anta inatumika kwa mwanaume tu. Unamwambia wewe mwanaume, utasema anta. Ama ukiwa unazungumza na mwanamke utamwambia anti, wewe mwanamke. Anti, wewe mwanamke. So that the word anti is meaning wewe, you is meaning you, wewe, na anayeambiwa hivyo ni mwanamke tu. طيب, let's go to the examples and look about the lesson. Anti Asma, anti Asma, anti Asma, wewe ni Asma. Anti Asma, wewe ni Asma. You are Asma. Asma is the name of woman, jina la mwanamke. Asma, the name of woman. Anti Asma, you are Asma, you are Asma. Anti Basima, you are Basima, wewe ni Basima. Basima ni jina pia la mwanamke. You are Basima, wewe ni Basima. Anti Amal, anti Amal, wewe ni Amal. You are Amal, wewe ni Amal. Amal, name among of girls names, majina ya girls, wanawake, anaitwa Amal, jina ni Amal. Kwa hiyo anti Asmau, wewe ni Asma. Anti Basimatu, wewe ni Basima, you are Basima. Anti Amal, you are Amal, wewe ni Amal. So anti, it means you, and that you must be girl, must be woman. You can use anti to woman only. Don't use the word anti to a man. طيب, ismun jumlisha anti. Ismun plus anti equal to ismuki. Different between ismun plus anti and ismun plus anta. If you take ismun plus anta equal to ismuka. Ismuka Abdullah. Your name is Abdullah. But if you take ismun plus anti, anti equal to ismuki. Your name is Aisha, for example. Ismuki Aisha. Ismuki Maria. Your name is Aisha. Your name is Maria. Do you understand? Ukitumia neno ismun Ukijumlisha na anti ni tofauti na ukitumia ismun ukijumlisha na anta. Ukichukua ismun ukajumlisha anta utasema ismuka Abdullah, jina lako ni Abdullah, kwa sababu hii ka ni ya kiume. Lakini ukichukua ismun ukijumlisha na anti utasema ismuki Aisha, jina lako ni Aisha. Ismuki Maria, jina lako ni Maria. Ismuki Hawau, jina lako ni Hawa. Ismuki Fatima, jina lako ni Fatma, na mengine. Ismuki Zainab, jina lako ni Zainabu. Ismuki Salma, your name is Salma, na kuendelea mifano mingine. Na pia ukichukua mfano neno kitabun plus anti, you will say kitabuki. Kitabun is book, plus anti, you will say kitabuki, your book. If you take the name maktabun, maktabun it means table. Maktabun it means table. If you take maktabun plus anti, you will say maktabuki, your table. Ukichukua neno kitab ukajumlisha anti utasema kitabuki. Ukichukua neno maktabun ambayo maana yake ni meza ukajumlisha anti utasema maktabuki. Ukichukua neno madrasatun, madrasatun it means school, shule, plus anti utasema madrasatuki, your school. Madrasatuki, your school, shule yako, utasema hivyo. طيب, let's take the word abun plus anti. Abun, father, plus anti equal to abuki, your father. Abuki, your father. You can say abuki ismuhu Aliyun. Your father, his name is Ali. Abuki ismuhu Sulaimanu. Your father, his name is Suleiman. Baba yako jina lake ni Suleiman. Baba yako jina lake ni Ali. Kwa hiyo abuki, your father, baba yako. Ummun plus anti equal to ummuki, your mother. Ummun, mother, plus anti equal to ummuki, your mother. Mama ukijumlisha anti sawasawa ummuki, mama yako. Kwa hiyo unaweza kusema ummuki ismuha Fatima, your mother, her name is Fatima. Ummuki ismuha Khadijatu, your mother, her name is Khadija. Mama yako jina lake ni Khadija. Mama yako jina lake ni Fatima. You can say like that. It's very, very simple to someone who I want to say that you must see. My English is so poor. My English is not good enough. So I have forgotten some words I need to talk it. So let's go on. Let's continue. I will remember it inshallah. Ukhtun, ukhtun, dada, sister, ukhtun. Jumlisha anti plus anti equal sawasawa na ukhtuki, ukhtuki, your sister, dada yako. So that you can say ukhtuki ismuha Aisha, your sister, her name is Aisha. Dada yako jina lake ni Aisha. Jaddun, it means babu, grandfather. Plus anti, jumlisha anti, equal to sawasawa na jadduki, your grandfather, your grandfather.
Jadduki ismuhu Ishaq. Jadduki ismuhu Ishaq. Your grandfather, his name is Ishaq. Babu yako jina lake ni Ishaq. Jadduki, babu yako. Akhun is brother. It means brother. Jumlisha anti plus anti equal to akhuki, your brother, kaka yako, your brother. Jaddatun, jaddatun ni grandmother, bibi. Grandmother, bibi plus auntie, ukijumlisha auntie equal to jaddatuki, sawa sawa na jaddatuki. Jaddatuki maana yake bibi yako, your grandmother. So that you can say jaddatuki ismuha jaddatuki ismuha Hidaya. Jaddatuki ismuha Hidaya. Your grandmother, her name is Hidaya. Your grandmother, her name is Hidaya. Bibi yako jina lake ni Hidaya. Hidaya in English language we say gift. Hidaya, it means gift in English language. This word Hidaya means gift in English. Usratun, family, familia, plus anti, ukijumlisha anti equal to usratuki, your family. Usratuki, your family, familia yako. Your family, familia yako. I think this lesson is very, very simple and very, very important. This lesson, so you have to revise well this lesson. If you have any question, if you have any question you want to ask, please ask me for my phone number, inshallah, I will give it to you. And then you will ask me through my phone number, through SMS or in WhatsApp or anywhere you can ask me. And then you can ask me too through our YouTube channel there down. You can in comment section, you can put there your comment and your question you ask, and we will answer it inshallah al-karim. Ukiwa na swali lolote lile unataka kuuliza kuhusu masomo yetu, basi unaweza kutuomba mawasiliano yetu, WhatsApp number, inshallah tutakupatia na utauliza huko. Lakini pia unaweza kuandika kwenye comment pale swali lako na sisi tutalijibu insha Allah. In kunta indaka ayu sualin fayumkinuna an nu'tiyaka arqamana alhatifiyya insha Allah satursilu ilayna risala abra alhawatif au abra alwhatsapp insha Allah, wa nahnu sanujawibuka biidhnillahi alkarim biasra'i waqtin, au yumkinuka an tursila ilayna risala abra قناتنا هذه إن شاء الله، ونحن سنجاوبك بإذن الله الكريم. وبعد ذلك لا تنسوا الاشتراك في قناتنا. Don't forget to subscribe. Msisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata darasa zetu insha Allah. Wa jazakumullahu khairan. Bye wassalam.